Huhali gani mtazamaji wa Shim Media, karibu sana. Hii hapa ni Shim Media, sehemu pekee ambapo unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu yale yote ambayo amechukua nafasi kubwa sana kutoka hapa Shim Media. Mimi naitwa Uncle C. Bana, unaambiwa Lady in Red Promotion wanakuletea pambano la hisani kwa ajili ya kukusanya pesa za bima ya afya. Pambano hilo linamhusisha mpiganaji wa masumbwi Ibrahim Class akiwa na wapambanaji wengine ambapo watapata nafasi ya kuweza kuzichapa pale kwenye ulingo. Hivyo tuweze kupata kwa kina kuhusiana na pambano hilo ambalo litapigwa pale mkoani Geita.
Lady in Red Promotion safari hii wamekuja na kitu kipya ambapo wenyewe wanapendaga kutoa support katika masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka walitoa zile taulo za kina mama, lakini safari hii wamekuja na nia mpya kabisa ya kutoa support kwa TASAF ili kuweza kuchangia katika zoezi la kuhakikisha kuna bima zinapatikana katika kaya zile maskini. Na hii wamefanya kwa njia ambayo wanaijua wenyewe nzuri zaidi, ni njia ya boxing ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu katika ukumbi wa Desire kule, sio kwingine bali ni Geita, ambapo CEO wa Lady in Red Promotion sio mwingine ni mheshimiwa mbunge mama yetu Sophia Mwakagenda, huyu hapa ugonile mama ndikapugwe wakumietu hatari sana.
Linka. Mnyakyusa wa Masaki.
Leo anatuletea taarifa hii mpya ambapo tunajua kabisa tutakuwa tuna pambano zuri kabisa tarehe hiyo tuliyoitaja huko Geita, na kutakuwa kuna bout za kutosha, ambapo safari hii kuna mambo yatanoga zaidi, ambapo tumeambiwa kuna wabunge watapanda kwenye ulingo kupigana zikiwa ni bout za hisani katika kuchangia huo mfuko wa TASAF, lakini vile vile tutakuwa tuna mapambano ambayo yatahusisha malegendary wa boxing, lakini vile vile tutakuwa tuna main bout ambayo itamuhusisha Ibrahim Class. Sasa kwa haraka haraka tu mimi niwatajie baadhi ya mabondia ambao watakuwepo siku hiyo, na maana baada ya hapo nimwachie mheshimiwa yeye aweze kutuelezea kiunaga ubaga zaidi nini ambacho kitaendelea siku hiyo. Katika bout hizo kuna wabunge wa viti maalum ambao watakuwa ni Sylvia Sigula akipambana na Staniel Kilumba. Kuna bout ya viti maalum pia, wabunge wa viti maalum ambapo Dr. Mwasi Kamani atapambana na Dr. Salome Makamba. Lakini vile vile kuna mheshimiwa Constantine Kanyasu, yeye ni mbunge wa Geita mjini, yeye atakuwa anazichapa na si mwingine bali ni mheshimiwa Vuma Agustino ambapo ni mbunge wa Kasulu vijijini huko Kigoma.
Kanyasu.
Lakini nje ya hapo tunao mabondia ambao watakuwa wanachapana vizuri kabisa, ambapo ni mheshimiwa Gulamali Saif, ni mbunge wa Manonga, atakuwa anapambana na Mabula Stanislaus ambao yeye ni mbunge wa Nyamagana. Nje ya hao tunao wale ambao sasa ni wenye fani yao wenyewe watakuwa wanapambana siku hiyo, ni pamoja na Tatiana atapanda kwenye ulingo, lakini vile vile Isa Molel atakuwa anachapana na Twalibu Tua. Wakati huo legendary wakati kwenye kickboxing yumo na kwenye boxing pia yumo, na pia ni mwenyekiti wa mabondia nchini Tanzania. Nikisema hivyo mnakuwa mnaelewa kabisa kwamba Jafet Kaseba atakuwa anapanda ulingoni, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Mada I mean, atakuwa anapambana na nani hapa nimekosea kidogo. Lakini vile vile kuna pambano kati ya Karim Mandonga, yeye atakuwa anapambana marudio yao na Mada Maugo. Hawajamalizana siku ile, ilikuwa ni Morogoro ile, mnataka tena, wamesema wanataka tena kuchapana. Lakini vile vile katika main bout tutamuona Ibrahim Class na tutakuja kuwatangazia yeye atakuwa anapambana na nani. Lakini
Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Mbeya, Sophia Mwakagenda amesema kwamba dhima ya pambano hilo ni kupata pesa kwa ajili ya kuweza kuwachangia wazee ili waweze kupata bima za afya.
Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku kwa sababu bima ya afya kwa wote, tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hawa watakapokuwa wanapigana pesa za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa wahisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani Watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inaenda kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing kwa sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Madam Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Naam, mimi langu kubwa Geita ni kwa mara ya kwanza.
Nilivyosema, mimi kama mbunge ninapenda sana kushirikisha jamii yote, na mara nyingi mjini ndio kuna faida, ndio usoni mwa nchi. Watu wengi wanaenda Dodoma, wanaenda Arusha. Sasa mimi nimeona niwe na tofauti. Tunajua ndugu zetu wa Geita ni watu ambao nao wanahitaji huduma hizi za ngumi. Ninaamini Mandonga hajawahi kufika, naamini Ibra Class hajawahi kufika, ndugu yangu Maugo. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni Watanzania pia. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda. Lakini Shigela mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mtu anayejituma sana, lakini pia Shigela ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tukienda kufanya pale itatusaidia sisi kufikia lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, lingine kubwa ni la Japhet Kaseba kuweza kupanda tena ulingoni. Tumeona watu wengi walikuwa wanampiga push pembeni wakiona kama vile ngumi tena hazitoki. Wewe umeamua kumchukua tena. Ili imekujaje kujaje mpaka mkaelewana naye na yeye kukubali kupanda ulingoni tena?
Kwanza ninaamini katika watu walioanza ngumi. Ninaamini na ni vibaya sana tunapowasahau. Tunafahamu wako mabondia wa zamani wengi ambao wengine wamepata shida. Kuna ndugu yetu wa pale Pwani amekatika mguu, na watu kama hao tunahitaji kuwakumbuka. Mimi nimemweka yeye kama kielelezo kwamba tunachangia kaya maskini na wazee. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye kundi la wazee, anasogea Kaseba, umri unasogea. Kwa hiyo nikaona acheze na labda tuwakumbuke na media ziweze kujua kumbe hawa watu bado wanaweza wakacheza na wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya taifa lao. Na pia heshima, ni vizuri tukawakumbuka wakina Matumla wazee wetu na wengine wote tunaofikiri kuna haja ya kuwakumbuka. Nimeona nianze kusudio hilo la kuweza kuwasaidia.
Lakini pia wapambanaji wakapata nafasi ya kuweza kuzungumza wakiongozwa na Karim Mandonga mtu kazi.
Mama yetu Mwakagenda amesema kabisa, Mandonga mtu kazi, siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga mtu kazi kunirudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro, akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo ninachomwambia Madam Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa hayati, aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Madam Maugo, na Madam Maugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku. Amekuja nayo Mandonga mtu kazi. Sasa hii akaya kijua Madam Maugo hataki tunampiga, anataka tunampiga. Hili zoezi nimelifurahia sana kiasi kikubwa, na ndio maana nilipolifurahia sana baada ya kuambiwa bwana, katika mchango wenu inatakiwa mpambane ili wananchi waje kwa wingi na mchango upatikane kwa wingi na tuweze kusaidia kaya maskini. Nikasema sasa ili jambo linoge, inatakiwa Madam Maugo mimi nimpige ipasavyo ili Musoma isikitike, ili kaya maskini zichangiwe vizuri. Kwa hiyo hili swala kwa mheshimiwa mimi nilipokea kwa mikono miwili, na naomba Mwenyezi Mungu atuongezee nguvu na waheshimiwa kama hao waongezewe nguvu na waandishi wa habari ili tuzidi zaidi kuchangia kaya maskini katika hili swala.
Kwa ujumla kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilimpiga mara ya kwanza akataka turudiane. Mtoto akililia wembe mpe.
Nadhani mnanijua kama mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 King Mada Maugo. Niliahidi kwamba nikipigwa na Mandonga naacha ngumi. Sasa safari hii bahati nzuri anakuja kwetu kanda ya Ziwa, amini usiamini, ndio itakuwa mwisho wake wa kucheza ngumi. Ngumi ambao nakuja nao sasa hivi inaitwa PKTL. Hiyo PKTL ni mbaya sana. Sasa yeye achague ngumi ambayo itampiga kati ya PKTL au Burdogelic. Hizo ngumi ni zote ni hatari. Ile nani Ndukulusukucho ilimpapasa papasa. Sasa ngumi ambayo nimekuja nao hiyo PKTL au Burdogelich, hiyo ni ngumi hatari. Mimi niwaambie waandishi wa habari, Mandonga kawaida yake anapiga kelele, lakini anakuja nyumbani kwetu kanda ya Ziwa. Niwaambie wana kanda ya Ziwa waje kwa wingi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, Simiyu, Shinyanga, waje kwa wingi, watakuja kuona pigo ambayo nitampiga Mandonga. Nadhani anaongea sana kauli zake, hata nyewe waandishi wa habari mmechoka. Sasa kwa ngumi ambao nakuja nao sasa hivi PKTL au Burdegelich, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Burdogelich au PKTL ni ngumi hatari. Kwanza mimi nashukuru sana wana Geita kwa ujumla, siku zote walikuwa wanatamani sana, kwa sababu walikuwa wanapenda sana nicheze na Mandonga, na mara nyingi hata pale Katoro walijitahidi kuandaa pambano ili kwamba tucheze. Jana baada ya kuambia kwamba kuna pambano ambayo tunakuja kucheza Geita, zaidi hata viongozi wakubwa, matajiri wa chimba migodi wakatuambia wanasubiri pambano ili kwa hamu kubwa. Niwaahidi tu wana kanda ya Ziwa na wana Geita kwa ujumla kwamba wanipokee, mimi natoka kwao kanda ya Ziwa, lakini wategemee kwamba siku hiyo nataka nimvunje mbavu mbele ya wanakanda Ziwa. Wanarorya wakinisapoti pembeni, najua kwamba siku hiyo Mandonga ndiye atacha ngumi. Hiyo ngumi ambayo inaitwa Burdogelich, hiyo ni ngumi mbaya. Amini usiamini, au PKTL. Sasa yeye achague kati ya PKTL au Burdogelich. Hizo ngumi ni hatari. Ninachowaambia Watanzania, kwanza nilifurahi Mheshimiwa Mwakagenda alivyonipigia simu kwamba Maugo kuna kuchangia kaya maskini ili waweze kupata bima. Ukae ukijua kwamba kulikuwa na pambano ambayo ilikuwa inabidi tucheze Rorya tarehe 26 mwezi huu. Lakini kwa kuwa mheshimiwa alinichagua kati ya mabondia wake, hata taulo za kike wakati anaanza kuandaa kuchangia taulo za kike kanda ya kusini, mimi ni mojawapo ambao nilikuwa kama mbunge wake, mbunge wao, yani balozi wa taulo za kike. Kwa maana hiyo nilichukulia kwamba kumbe mheshimiwa anathamini mchango wangu katika jamii, na mimi nikasema kwamba niko tayari kuacha kwanza pambano hilo ya Rorya ambayo ingefanyika mwezi huu tarehe 26, tuanze kwa sababu swala hili lilikuwa linalenga jamii, hasa kaya maskini. Mimi mojawapo nimetoka katika kaya maskini. Kwa maana hiyo mimi kama King Mada Maugo nimeacha tuanze na bima ya afya. Najua kwamba tukianza na alivyosema anaanza na mkoa Geita na mikoa mingine ya Pwani na Kusini, nadhani kuna kesho na kesho kutwa itakuja kanda ya Ziwa ambayo itakuja mkoa wangu, mkoa wa Mara.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ambaye ametupa uzima mpaka siku ya leo. Lakini cha pili, nilipenda sana kumpongeza mheshimiwa dada yangu Mwakagenda kwa hizi idea ambazo amekuwa anakuja nazo. Amekuwa anakuja katika njia ya kuweza kusapoti michezo, kuweza kuwasapoti wana michezo, lakini amekuwa anaangalia mapana zaidi kwa kuweza kusapoti jamii. Juzi alinipitia wakati anaenda kufanya interview ya kuitangaza hii fight yake Azam. Wakati anazungumza ilinigusa na mimi nikaona nawajibika kuweza kutia support kwa hiki kitu ambacho anaenda kukifanya, kwa sababu ni kweli tumekuwa na matatizo haya mengi sana katika jamii zetu. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata matatizo mbalimbali, lakini hakuja kuwa na watu ambao wamekuwa wako tayari kujitolea kutoa support. Kila mtu amekuwa anajaribu kufikiria kupata yeye zaidi na si kutoa. Sawa, tunajua kabisa kwamba kila mtu duniani anahitaji kupata zaidi, lakini je, tunatoa kiasi gani? Hilo ndio tatizo. Kwa mimi kwa hiki niliamua kumsupport na niliamua nijitoe pia katika kila anachokifanya ili kuweza kusababisha kufanikisha lengo lake, na mimi nikakubali niwe mmoja wapo, na nikamuomba, mimi ndio nilimuomba yeye kwamba naomba ni support kwa hicho anachokifanya katika event yako. Kuna malejendari wengi tu ambao wanacheza, mimi niko tayari kucheza na mtu yeyote kwa ajili ya kuweza kusupport hicho kitu ambacho nakifanya. Lengo ni kusupport, lengo si kutafuta umaarufu, lengo si kutafuta tena uchampion kama champion tena cha kuwa champion. Kwa nafanya kwa ajili ya kuburudika, nafanya kwa ajili ya burudani kwa watu wengine.
Lakini kwa bahati mbaya, jambo kidogo la kusikitisha, juzi nilisafiri nienda Zanzibar na upande wangu mambo ya kazi. Kwa hiyo jana tena nikapata dharura nyingine, natakiwa tena nisafiri labda kwenda South Africa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunachangia, lakini lengo ni kutoa burudani ambayo iko nzuri. Ili utoe burudani nzuri lazima ufanye mazoezi. Kwa hiyo nimejikuta nakuwa natoka toka kidogo, kwa sijajua uhakika vizuri wa kuweza kufanya mazoezi. Na kama unajua kidogo nimekuwa nje ya game, kwa hata mazoezi yanakuwa sio mara kwa mara mazuri. Kwa hiyo nikajaribu kuongea na mheshimiwa jana kwamba sina uhakika sana na hiki ambacho kinaweza kufanyika, lakini kama nitashindwa hiki, basi katika plani yako ya pili, basi niliomba nikusapoti kuweza kuungana na wewe. Lakini bado nafikiria, kwa sababu lengo lilikuwa ni kumsapoti, bado nafikiria nitafute kiasi chochote cha pesa, kama nitafanikiwa 200,000, 300,000, 500,000, pia niweze kumsapoti mheshimiwa kwa hii safari yake anaenda katika kufanikisha malengo yake. Lengo ni kusapoti, lengo ni kurudisha shukrani kwa kile ambacho tumekipata, kwa kile Mungu ambacho alinijalia kukipata. Kwa hiyo nitarudisha sapoti kupitia mheshimiwa kwa kile nitakachojaliwa, nipata 200,000, 300,000, 500,000, nitamkabidhi kwa ajili ya yeye pia aweze kufanikisha katika malengo yake. Hilo ndio jambo la msingi ambalo nipenda kulizungumza, na ndio maana nimefika hata hapa leo hii. Kwa tuko pamoja, Mwenyezi Mungu atusaidie na Mwenyezi Mungu atuongoze. Kuogopa ni sehemu ya mchezo. Yoyote, hata Tyson sasa hivi akipigana, hata kina Madawa, ndani ya mioyo yao wanaogopa. Kila mtu katika swala la fight anaogopa. Lakini kwa sababu ni kazi, huwaga hamna namna, lazima uifanye kazi. Kwa hiyo hofu mara nyingi inaondokaga baada ya fight, lakini yote yote kwa sababu mimi mwenyewe kama nilivyozungumza niliomba, kwa amani, kwa niko tayari kuingia na uoga wangu ulingoni. Kwa hiyo mwisho wa siku acha tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika awamu ya pili huenda tutaweza kutumia uoga huu live mbele ya kadamnasi ya watu.